Mr. KK mwenyewe, rest in peace na pole sana kwa kifo yako. Lakini saa zingine tuongee ukweli, ile kitu ilileta kifo ya huyu jamaa ni kukula pilipili 1 kg last year. Wakati alikula hiyo pilipili last year 1 kg kwa kamera, watu wakimuona, kuna wale walicheka, wafuasi wake walicheka, lakini kuna wale madaktari waliambia yeye ukweli kwa comment section, hata uende uangalie kwamba you won't survive. Wewe ni content creator, umebaki hapo nje, usifanye kitu yoyote inaharibu maisha yako ili ufurahishe wengine. Heri ukose wafuasi. KK alikuwa anafurahisha wafuasi wake. Alikufa akiwa na 1 million followers here in TikTok. Lakini kuna zile content alifanya ambaye zilikuwa sensitive kwa maisha yake. So alipatikana kwamba moyo yake ilikuwa kadogo, ilishrink kwa sababu na ukali ya hiyo pilipili. Small and large intestine zake zilishrink, hazikuwa zina function kwa sababu ya ukali ya hiyo pilipili yenye ilipita hapo. So mimi nataka niambie wale wamebaki nje, fanya content yenye haigusi maisha yako. Usifanye content kufurahisha watu alafu wewe unakufa premature death. Kifo ni lazima, lakini ukikufa premature death ni mbaya sana. So sahi kuna wenye wanatapatapa na information. Jamaa Mr. KK mwenyewe alikufa kwa sababu alikula pilipili mbichi 1 kg last year. He only survived one year, ndio hiyo ameenda. Moyo ilikuwa kidogo, alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na shida ya tumbo mbaya sana. Hiyo ndio ikaenda akakuwa tu ill kidogo na akaenda. So that is how serious it is. Mwenye bado anatapatapa alikufia nini? Ni pilipili ilimuua. Tuongee tu ukweli, tusidanganyane hapa. Hiyo ndio mambo ya saa hizi.
Hai KK.
Hey, si KK, saa hii ni mheshimiwa Honorable KK wa Masolo.
Mheshimiwa mgani?
Hujasikia nasimama? Hujasikia watu wakisema nasimama ya nini? Ya MP?
Ai, hapana.
Eh? Hujasikia hizo habari za kufikia?
Sijasikia.
Ah, basi zimekufikia. So 2027 mimi niko kwa ballot, niko kwa debe. Kiti ya ubunge, so naomba unisupport pia ndio tuweze kugrow hapa hii kijiji yetu. Unajua sasa viongozi wenye tumekuwa tukichagua hawajakuwa wakisaidia, hata wewe umeona hivyo.
Eh.
So mimi nataka nilete mabadiliko kabisa.
Wewe ndo utatubadilishia hii.
Mimi nimeamua kubadilika. Kwa hivyo mimi unajua hata slogan yangu ni gani?
Eh.
Haka ni ketu kwa kujizalia.
Ah, si wewe nakujua ni mkora watu wa kawaida. Ukipata hiyo kiti si utaendelea tu na ukora yako.
Mimi si kama wale watu wengine. Mimi wacha nikwambie, mimi kwanza unajua mimi ni mtoto wa single mother.
Eh.
Unajua mimi ni mtoto wa single mother. Kwa hivyo mimi najua shida. Shida, what is shida? Watu vile wanateseka, nimegrow na shida, nimeteseka, nimefukuzwa shule, nimelala njaa. Kwa hivyo shida naielewa kutoka pale kwa ground. Kwa hivyo mimi nikienda pale hivyo nitakuwa nashughulikia ule mwananchi wa kawaida.
So hiyo ndo qualification tunafaa kuchagua nayo. Wewe ni mtoto wa single mother.
Hapana, apart from that.
You qualify to be an MP.
No. Apart from that, unajua mimi nimekuwa class prefect kutoka class 1 mpaka class 8, kutoka form 1 hadi form 4, kutoka form 2 hadi form 3 nilikuwa wa dining na university bado mimi ndio nilikuwa class rep.
Mm.
Kwa hivyo alafu unajua mimi ni mtu naamini na mimi ni mtu nimeokoka.
Sasa hiyo itatusaidia aje sisi kama
Mimi kwa hivyo mimi siwezi enda pale ati nibadilike.
Mm.
Mimi watu waniamini tu hakika.
Ah, acha. Kila mwanasiasa amekuja na hiyo story. Oh, ni mtoto wa single mother, ati ameokoka na ni wakora tu. The same old story.
Mimi niaminini, niamini, yani mi yangu ni real, like yangu ni real, like yangu ni real. We amini. Honorable KK wa Masolo, haka ni ketu kwa kujizalia.
Ah, hapana.
Mtoto wa single mother.
Uza sera, wacha kuuza mtoto wa single mother.
Mtoto like mi ni mtu najua shida vile waskini wanapitia huku down.
That is not a qualification.
Muni support mazi.
Hata mwenye yako saa hii.